Orodheshwa miongoni mwa kaunti kame humu nchini.
Na kilimo katika maeneo hayo ni kitendawili kutokana na hali ilivyo ya kiangazi.
Hata hivyo, wingu la matumaini limetanda Turkana.
Namna kama anavyoelezea mwanahabari wetu Steve Shitera, wataalamu wa kilimo wanasema zipo mbinu mpya za kuboresha kilimo katika maeneo kame hayo.
Tahadhari ya ukame tayari imetangazwa na shirika la Msalaba Mwekundu nchini, na msafara huu wa ngamia mjini Kainuk, kaunti ya Turkana, wakitafuta lishe na maji ni ishara ya ukavu eneo hili. Ufugaji ndio shughuli muhimu kiuchumi kwa wakazi hapa. Wachache tu wakiongozwa na Mama Margaret Nangorot wamejitosa katika fani ya kilimo kando kando ya mto Turkwel, na wanajizatiti kubadilisha taswira ya Turkana kuwa kijani kibichi. Ukulima ni uti wa mgongo wa taifa la Kenya, na wakazi wa eneo hili la Turkana, licha ya kwamba ni eneo ambalo linakumbwa na kiangazi mara kwa mara, wamekaza kamba na wanataka kuhesabika katika meza ya ukulima.
Watu walikuwa wanafikiria hawezi kumea, lakini tulifanya majaribio na imefanyika. Hata Waturkana pia wamejua umuhimu ya ukulima. Hawa sio kama wale wa zamani.
Ufugaji wa mifugo ndio ilikuwa kitu bora. Mfugaji wa mifugo alikuwa akiona hii sehemu ya ukulima ni kama kukosa kazi.
Tupelekwe huko tupate experience.
Fauka ya bidii yao ya mchwa, wakulima hao wachanga wanakosa elimu mwafaka kupiga jeki ari yao ya kuibuka mabingwa katika kilimo Turkana.
Kwa sababu hajaona target, kwa sababu hajawahi target yenye hao wamemulika, hawajaona, kwa sababu matunda yenye ilikuja juzi ilikuwa inasumbuliwa na magonjwa.
Hapa kilimo iko shida sababu ya jua. Kuna hii dudu ya kutambaa ya mchanga, na pia kuna hii mambo ya depletion. Kuna shida ya naona mchanga huku ni si mzuri ya kulima.
Wataalam wa kilimo kutoka taasisi ya Turkana wanatoa mwelekeo mpya wa kilimo eneo hili.
Kilimo ni new model inaitwa hydroponic. Kwa hivyo sasa, kwa hii kilimo it is soilless farming. Tunatumia lava rocks from eruption rocks, hizi ya eruption volcanic rocks. Iko na advantage mingi. Kisha kwanza unatumia maji kidogo.
Na wakulima ambao wananoa makali yao wanaona manufaa yake na wanaitaka serikali kuinua sekta hii, kwani itatoa suluhu kwa mizozo ya kijamii ya mara kwa mara inayosababishwa na wizi wa mifugo. Steve Shitera, Nipashe Wikendi.